Hadithi ya uchekesho. Baba Mzee na Simu ya Kisasa. Kijiji cha Mbuyuni kilikuwa maarufu kwa mambo mengi ya kuchekesha. Watu wake walijulikana kwa upendo, mshikamanio, lakini pia walipenda sana utani. Katika kijiji hicho aliishi baba mzee, mzee mwenye umri wa zaidi ya miaka 70, lakini mwenye roho ya ujana. Baba mzee alikuwa hajawahi kutumia simu ya kisasa, smartphone. Yeye alizoea simu ya tochi tu yenye betri inayokaa wiki nzima. Lakini watoto wake waliomtembelea kutoka mjini walimnunulia simu ya kisasa ya Android wakimwambia, "Baba, sasa lazima uende na wakati. WhatsApp, Facebook, hata TikTok unaweza kutumia." Baba mzee alikubali kwa furaha, ingawa hakuelewa ni nini walikuwa wakimaanisha. Siku ya kwanza akapewa simu, watoto wake wakamfundisha jinsi ya kutumia WhatsApp. Wakamwambia, "Baba, ukitaka kuandika ujumbe, bonyeza hapa kisha andika." Baba mzee alichukua simu, akaandika kwa mke wake aliyekuwa jikoni, "Mama, niletee maji." Lakini badala ya kutuma ujumbe, alibonyeza kitufe cha broadcast bila kujua. Ujumbe huo ukawafikia watu wote kijijini waliokuwa kwenye namba zake. Ndani ya dakika chache, majirani wakaanza kumiminika nyumbani kwake wakibeba chupa za maji, ndoo na hata sufuria. Baba mzee akashangaa, hii simu kweli ni ya ajabu. Nimetuma ujumbe mara moja tu, maji yamekuja kama mvua. Baada ya siku 2, akajifunza kutumia Google Search. Alitafuta kwa sauti kwa Kiswahili, "Google, ninaumwa kichwa, nifanyeje?" Google ikamletea matokeo mengi. Mzee akakasirika, akasema kwa sauti kubwa, "We Google, mimi sikukuuliza vitabu na kuuliza wewe kama daktari, usinitupe makaratasi ovyo." Majirani waliokuwa nje ya nyumba walisikia mzee akibishana na simu yake na wataanza kucheka hadi machozi. Baba mzee akaambiwa kuna kitu kinaitwa selfie. Hakuwa umewahi kujua maana yake. Aliposhika simu, akaweka kamera mbele yake, lakini hakuelewa inafanyaje. Badala ya kupiga picha, alibonyeza kitufe cha video bila kujua. Akaanza kuongea peke yake. "Hii picha ya kisasa mbona inaninyemelea? Mbona naona sura yangu inacheka lakini mimi sicheki?" Video hiyo ilihifadhiwa na mtoto wake akaja kuiona baadaye, akaipost Facebook. Ndani ya siku moja, video ikawa viral na baba mzee akawa star wa kijiji bila kujua. Mtoto wake akamwonyesha TikTok. Baba mzee akafurahi sana kuona video za kuchekesha. Siku moja aliamua naye ajaribu. Akapiga video akisema, "Wana wa Mbuyuni, sasa nimeingia kwenye hii dunia ya TikTok. Mimi ni kijana, sio mzee." Lakini kwa bahati mbaya, nyuma yake kulikuwa na jogoo akiwika kwa nguvu. Video ikapokelewa na watu wakidhani ni challenge mpya ya kuchekesha, wakaita #JogooChallenge. Wiki moja tu baba mzee akawa maarufu nchi nzima. Alipoambiwa na mashabiki 10,000 akashangaa akasema, "Kwa hiyo mashabiki wamenipenda kwa sababu ya jogoo wangu, sio mimi." Tangu siku hiyo, kijiji cha Mbuyuni kikawa na star mpya, baba mzee wa TikTok. Watu walimpenda sio tu kwa utani wake, bali kwa uhalisia wake. Mwishowe akasema, "Sasa nimeamini teknolojia ikitumika vizuri inaleta furaha. Ila mkiniletea simu nyingine, tafadhali nielezeni kwanza, sitaki tena kushambuliwa na maji ya WhatsApp."